Tano kati ya taarifa kubwa za kimichezo ambazo zimemake headlines katika platform zote za mitandao ya kijamii hii leo ni pamoja na bwana, karibu katika Maira Online Sports. Leo ni Jumatano ya tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka ni 2023. Mimi ni Miraji, karibu tuyaangaze yaliyojiri kimichezo duniani kote. Bwana, stori katika nafasi ya tano inawahusu Arsenal the Gunners. Arsenal imemsajili mlinda mlango David Raya kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Brentford, ikiwa imetoa pauni milioni 3, kukiwa na nafasi ya kumsajili moja kwa moja golikipa huyo baada ya mwaka mmoja kwa kuongeza pauni milioni 27. Chanzo cha habari kutoka Arsenal the Gunners kinaeleza habari hiyo ya moja kwa moja. Bana, lakini pia kuna habari nyingine nao wahusu Juventus kibibi kizee cha Turin. Habari ni stori katika nafasi ya 4 ambapo Juventus bado inamtaka kumsajili mshambuliaji wa Chelsea Romelu Lukaku, lakini inapaswa kuwa na fedha za kutosha kwa kuuza wachezaji wake kadhaa ili kupata saini ya Mwafrika huyo kutoka Chelsea. Lakini pia kocha wa timu hiyo Box Max Allegri ndiye anasukuma kusajiliwa kwa Romelu Lukaku. Mambo yalivyo, Chelsea inamtaka Dudan na haitaki kufanya biashara ya kubadilishana wachezaji hao. Hiyo ni Sky Sports ya nchini huko London ambayo inaandika habari hizo za kimichezo, habari kubwa kabisa zinazowahusu wao Juventus. Bwana, kuna habari nyingine hapa katika nafasi ya tatu, ni habari inayohusu Manchester City. Manchester City inatarajiwa kuruhusu ama kutuma ofa mpya kwa kiungo West Ham Lucas Paqueta. West Ham United ilikataa ofa ya kwanza ya paundi milioni 70 ya City ambayo inamtaka pia Jeremy Doku wa Lens. Bana, stori katika nafasi ya tatu inawahusu Burnley. Bana, Burnley imekubaliana na Aston Villa ada ya pauni milioni 14 ya kiungo wa Villa Aaron Ramsey. Sky Sports inaandika stori hiyo na habari hizo za kimichezo. Lakini pia kuna habari hapa inamhusu Neymar. Bwana, Neymar Jr Junior anatarajiwa kutangazwa wakati wowote leo kama mchezaji mpya wa Al Hilal akitokea PSG. Amesaini mkataba wa miaka miwili kuchezea Waarabu hao wa Saudi Arabia. Kumbuka tu Neymar analipwa mkwanja mrefu zaidi, inawezekana kuzidi hata Cristiano Ronaldo huko Al Nassr. Bana, Neymar ndio hivyo tena, kashatimkia huko Uarabuni Saudi Arabia. Na tayari amesha saini mkataba wa miaka miwili. Muda wowote kuanzia sasa anaweza kutangazwa kuwa mchezaji halali wa Al Hilal ya huko Saudi Arabia. Wewe unasemaje Neymar? Ni kweli anakwenda kutafuta, anakwenda kukuza kipaji chake au anakwenda tu sehemu ya maslahi? Bana, hii ni Maira Online Sports. Cha kufanya tu chini ya hiyo video unaweza ukabonyeza neno subscribe na kisha ukawasha hiyo alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Kufanya hivyo maana yake utakuwa kwanza kupata notification ama kupata ujumbe kila tunapoachia ama tunapo-upload video mpya kupitia hii channel. Mimi ni Miraji, hadi wakati mwingine niseme tu bye bye kwa sasa. Kumbuka tu baadaye wakati ligi zikiendelea, baadaye kutakuwa na predict ya michezo kadhaa. Wale wazee wenzangu wa mikeka, takuwekea mkeka hapo miwili mitatu, 2 odds sure takuwekea hapo juu na wewe utapita nayo. Baadaye tutaonana mida ya usiku usiku hivi tukiwa tunacheka wote, tukiwa maeneo fulani hivi ya kujidai, tukiwa tunagonga chupa ndefu ndefu. Bwana, hadi wakati mwingine, bye bye.